Tuwe makini sana.
Mbili. Inasema hivi, Wakorintho wa pili 12 anzie aya ya kwanza.
Ehe. Ehe. Anzia ya kwanza pale.
Inasema, sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana.
Ehe. Amen.
Namjua mtu mmoja katika Masihi, yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui,
Ehe. Kwamba alikuwa katika mwili, Paulo amesema yeye hajui.
kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Elohim ajua.
Hajui. Elohim afanya nini?
Ajua.
Ajua. Ehe.
Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
Mtu huyo alinyakuliwa. Ehe, endelea.
Nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Elohim ajua.
Ehe. Alikuwa katika mwili sijui. Elohim ajua.
Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene.
Ehe. Alinyakuliwa mpaka peponi. Ehe. Ambayo mwanadamu hayaelewi. Ehe.
Kwa habari za mtu kama huyo nitajisifu.
Ehe. Kwa habari za mtu kama huyo Paulo alisema atafanya nini?
Atajisifu.
Atajisifu, lakini
Lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu.
kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, isipokuwa katika habari ya nini?
Ya udhaifu wangu.
Na tunasikia huyo ni nani? The great writer. Ule ni ule aliandika funuo nyingi kabisa, ama ni barua? Twende mstari wa 6.
Maana kama ningetaka kujisifu, singekuwa mpumbavu,
Ehe. Kama ningetaka kujisifu singekuwa mpumbavu.
kwa sababu nitasema kweli.
Ehe.
Lakini nazijua, najizuia, ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu.
Ehe. Ehe. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo kama angetaka kujisifu, alisema kama ni wa kujisifu angejisifia mambo gani? Shalom. Tulisikia mstari wa pili. Kama ni mambo mema angesifia ya yule mtu ambaye alipelekwa hadi mbingu ya ngapi?
Ya tatu.
Mambo yake atasifu. Lakini kama ni mambo yake Paulo mwenyewe kusema, atasema mambo gani?
Mengi.
Mambo yale yake ambayo hata sifu, hata he will not blow his trumpet, hata puliza nini yake, si ndio? Lakini mstari wa 6 anasema kama angetaka kujisifu hangekuwa mpumbavu, kwa sababu atasema nini? Kweli. Shalom, kweli yake. Lakini najizuia. Kwa nini? Ili mtu asinihesabia zaidi ya hayo afanyayo nini? Ayaonayo. Shalom. Tuko pamoja hadi pale? Kwa hayo ayaonayo kwangu au kufanya nini? Kuyasikia kwangu. Shalom. Tuendelee mstari huo mwingine.
Mstari wa 7.
Ehe.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi.
Ehe. Shalom. Shalom. Na makusudi asiweze kujisifu zaidi, Elohim akaweza kumpatia nini?
Mwiba.
Shalom. Ni Elohim aliweza kumpatia. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Tuendelee mstari wa 8.
Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke.
Ehe. Alimsihi Bwana kimtoke.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha.
Ehe. Ehe. Shalom.
Shalom.
Elohim akamwambia nini?
Neema yangu ya kutosha.
My grace.
Is sufficient for thee.
Shalom. My grace is sufficient for thee.
Is sufficient for thee. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi.
Tuseme ninataka kuna kitu umeruka. Ya kutosha.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Ehe. Ehe. Shalom. Maana uwezo wa Elohim hutimilika katika udhaifu wa nani? Wa mwanadamu. Shalom. Katika udhaifu wangu Elohim will be exalted. Shalom. Shalom. Kwa hivyo neema yake inakupata kwa nini? Pale kwa udhaifu wako. Shalom. Endelea.
Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Masihi ukae juu yangu.
Ehe. Shalom. Ili uwezo wa Masihi ukaweza kufanya nini? Kukaa juu yangu. Tuko pamoja hadi pale. Sitaendelea zaidi. Awamu hii.